Moses Kuria, waziri katika Wizara ya Viwanda na Biashara, amefahamika kwa hulka ya ubwatukaji anapohamaki na maneno yenye kero.
Na nimalize nyinyi watu wa media kusema
Waziri huyo mtata amejipata katikati ya shutuma baada ya kunaswa kwenye video akishambulia shirika la Nation Media akisema hawafai kupewa matangazo ya biashara kwa kuandika taarifa zinazoanika mapungufu serikalini.
muamue kama nyinyi ni gazeti ama broadcasting house ama media house ama ni chama cha upinzani.
Kuria hakukoma hapo, kwani kwenye mtandao wake wa Twitter aliandika maneno yenye matusi na yenye kufedhehesha na kuleta aibu kwa afisi ya umma ya kiwango chake. Kisa na mkasa ni taarifa ambayo ilipeperushwa na shirika hilo na kulaumu wizara yake kwa utepetevu katika utoaji zabuni. Muungano wa wamiliki wa vyombo vya habari na baraza la wahariri nchini katika taarifa tofauti likamkumbusha Waziri Kuria kwamba uhuru wa vyombo vya habari unalindwa kikatiba na hana budi kuheshimu sheria. Shirika la maadili na kupambana na ufisadi nchini EACC limepuuzilia mbali vitisho vya Kuria na kusema hana mamlaka kama mtu binafsi kuamua ni shirika lipi linafanya biashara na serikali. Kwa upande mwingine, baraza linalosimamia vyombo vya habari nchini MCK na muungano wa wanahabari KUJ umejitokeza na kusema kauli za Waziri Kuria zinatishia uhuru wa wanahabari na usalama wao wanapofanya kazi. Shirika la Nation Media limetoa taarifa yake rasmi na kusema linatumai usemi wa Kuria hauwakilishi maoni au msimamo wa serikali kuu. Timothy Simwa, Runinga ya K24, saa 1.